Kesi ya maadili inayomkabili aliyekuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Profesa Anna Kajumulo Tibaijuka imeahirishwa hadi Machi 13, hatua iliyofikiwa baada ya kuwasilishwa kwa taratibu zote muhimu. Mjadala uliochukua muda wa takriban saa 6:30 ulikuwa umelenga kuangalia iwapo kamati ya maadili ina mamlaka ya kutoa hukumu hiyo hadharani au la. Profesa Tibaijuka alipewa muda wa kujitetea kutokana na kosa alilotenda mbele ya kamati ya maadili, ambapo aliweka bayana alichukua fedha hizo kwa ajili ya kuwasaidia wanawake waweze kupata maendeleo na si kukata na kutaka kujinufaisha yeye mwenyewe. Waziri huyo wa zamani wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi amesema ameamua kujitokeza mbele ya kamati hiyo badala ya kukimbilia mahakama kuu, lengo likiwa ni kusikilizwa na kubainisha nia yake juu ya matumizi halali ya fedha hizo. Na hii ni sehemu tu ya mazungumzo yake punde baada ya kutoka katika mahojiano ambayo alikuwa akifanyika mbele ya kamati hiyo ya maadili na kuweza kubainisha kwamba kwa sasa yeye hatoweza kuzungumza lolote. Profesa Anna Kajumulo Tibaijuka alivuliwa wadhifa wake na Rais Jakaya Mrisho Kikwete baada ya kuwa ni miongoni mwa viongozi waliochotewa mgao kutoka akaunti ya Tegeta Escrow ambayo yalinufaika kwa kupata jumla bilioni 1.6. Mapema aliyekuwa mwanasheria wa serikali katika serikali ya awamu ya tatu Andrew John Chenge naye pia alifika mbele ya kamati hiyo na kukanusha vikali kuhusika kwa namna yoyote ile na tuhuma hizo, huku akitaka kesi yake isisikilizwe mpaka pale shauri lake lililopo mbele ya mahakama kuu litakapoweza kuwekwa bayana.